Kitu cha kwanza nitamalizia hiyo hatua ya pili kesho, lakini kitu cha kwanza, giza ikiwa ufalme, huwezi kuongelea ufalme bila watu. Ufalme ina mfalme na ina watu katika ule ufalme. Sasa shetani ili aweze kuwa na watu ndani ya ufalme wake, kuna watu anawateka. Jana tumesikia moja pepo anasema mimi huyo ni kiti, maana wanamkaliaga wanakienda kwenye vikao. Kwa lugha nyingine shetani anateka watu. Mimi nimemwombea kijana mmoja mwaka 2016. Huyo kijana amekaa Dar es Salaam zaidi ya miaka 10, ni mtu wa Bukoba. Siku amefunguliwa, kumbe alikuwa msukule mwenyewe ajui. Siku amefunguliwa, mapepo anatoka, wanasema huyu tunamtumia shambani, anaishi kwetu shambani, tunamlisha kama unga unga na vitu vingine. Alipofunguliwa anashangaa, anauliza niko wapi? Tunaambia uko hapa kanisani. Kanisa ni wapi? Akaambia uko Dar es Salaam. Anasema nimekujaje? Mimi na miaka 10 sijawahi kuja Dar es Salaam. Anaishi Dar es Salaam zaidi ya miaka 10. Anasema ana miaka 10 hajawahi kuja Dar es Salaam. Yeye anaishi kwa Bukoba shambani porini. Anasema hajawahi kuja Dar. Kumbe mtu anaishi lakini msukule, lakini anaishi. Nataka nikwambie kuna watu wanaishi lakini kuna mahali umetekwa. Leo nataka utaje jina lako mwenyewe, alafu uite jina lako. Utasema maneno. Mimi nikisema PKE, wewe taja jina lako wewe. PKE Njoo!
Kefas Petro.
Watu hawajui ulimwengu wa kiroho. Maisha tunaoishi, mwili huu ni bahasha tu. Mtu anapofungwa, afungwi kimwili, anafungwa kiroho. Kiroho usipokombolewa, unaweza kuona tunaofanya hapa ni mizaa, lakini mimi na ushuhuda za watu. Nataka niko maombi tunaofanya, huwezi kujua faida yake, lakini kuna jambo litatokea. Ina mikono juu, ita jina lako. Mimi nikisema PK, wewe taja jina lako. Unajua kuna watu wengine hawapendaki jina lao. Mimi naambiaka watu kiniita Apostle PK nasikia kwa pako umeongezeka. Penda jina lako. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitafanya jina lako kuwa kubwa. Sio jina la Mungu tu, jina lako Ibrahimu iwe kubwa. Na wewe pia taja jina lako, taja jina lako. Tuko pamoja? Inua mikono juu. Uko tayari? Sema Bwana Yesu. Kama Lazaro aliitwa akatoka, na mimi pia leo ninapoitwa nitoke. Sauti yangu izungukwe moto, izungukwe moto. Inua mikono juu. Mimi kitaja jina langu, wewe taja lako kwa sauti kubwa. PK! Njoo! Inua tu mikono juu. Inua tu mikono juu. Poita jina lako. Hata kama mume wako amefungwa naye, hata kama watoto wako wamefungwa, kama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali juu yako Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Nisikilize kwa makini sana, nataka niongee na mtu mmoja hapa. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Juzi hapa nikaelewa kitu kimoja kwamba hiyo shule wamefundisha watoto, lakini juu ya kufundisha watoto wanajua ya kwamba kuna nguvu nyingine hata wamesoma inaweza kupambana na masomo yao. Takuwa na elimu sana, lakini kuna kitu kinaitwa giza. Jana nilianza kuzungumza habari ya giza. Biblia inasema giza litafunika watu. Mungu anatambua ya kwamba giza linaweza kufunika watu. Anasema giza kuu litafunika kabila za watu. Jana nilisema kuna aina mbili za giza, kuna giza na giza kuu. Ile ambao uko gizani lakini mtu anaweza kukuona. Wakati mwingine anakuona lakini hakutambui vizuri, lakini anakuona. Lakini giza ya pili inaitwa giza kuu, maana yake hata kuonekana huonekani. Watu wanasikia tu sauti lakini hawakuoni. Kuna watu hapa inawezekana hauonekani, lakini kuanzia sasa, naongea sasa, kuanzia kwenye mkutano huu, kila kivuli cha giza iliyokufunika usionekane, na iondoa, na iondoa, na iondoa kwa jina. Unaweza kufunikwa giza usionekane.
Watu wanaimba vizuri, wanahubiri vizuri, lakini wamefunikwa giza. Bwana apewe sifa. Namshukuru Mungu. Kwa nini giza ikiondoka mtu anaweza kuonekana? Hii niliongea jana, lakini leo naongea hatua ya pili ya giza. Sema hatua ya pili ya giza. Kabla niendelee, inua mkono kulia juu. Sema kila giza. Usiposema sawa sawa ni shida yako wewe. Sema kila giza iliyonifunika nisiweze onekana, naiondoa leo, naiondoa leo kwa jina la Yesu. Mimi niliwahi kumwombea baba moja. Huyo baba alikuwa pilot wanaoendesha ndege. Anajua lugha zaidi ya 60 duniani, lakini anatafuta kazi hapati kazi. Niliwahi kumwombea mwingine akaniletea vyeti vyako ofisini kwangu. Huyo kijana akienda kuomba kazi, akipeleka vyeti wanamtupia vyeti. Wakaambia, kwa nini umetuletea plain paper? Maana karatasi zako, vyeti vyako havijaandika chochote. Wakimrudishia naangalia ina picha yake na jina lake. Akikabidhi hawaoni chochote. Alipoleta vyeti kwangu nikamwambia niachie hizo vyeti, imechezewa. Vyeti vyake vikiwa kwangu, wiki ile ile bado vyeti viko kwangu, akapata kazi, akaambia vyeti utaleta, njoo kwanza uanze kazi, vyeti utaleta baadaye. Kuna watu wako hapa. Kuna watu wako hapa, unajipamba vizuri, unapaka kila makeup vizuri, ukijiangalia mwenyewe kwa kioo ukasema mimi ni mwanamke, Mungu aliniumba akiwa ametulia. Lakini ukienda ukitoka nje una mchumba wala una ndoa, ukiomba kazi hakuna naye kuona. Niko hapa Januari ni lango. Mungu akinisaidia kabla Jumapili, kama Mungu akinisaidia nitakuletea baadhi ya vitabu vyangu ili uweze kununua. Moja kitabu changu inaitwa Lango la Baraka. Januari ni lango. Lango ni mlango. Bwana apewe sifa. Lango ndio kuingia. Wale wanaotaka kitabu changu hata nimtumie kwa email, utaniandikia, namba zangu ziko hapa kwa bango hii. Baada ya mkutano unaweza kupata WhatsApp yangu, email yangu, YouTube yangu, kila kitu iko kwa hiyo bango. Lango ndio mlango. Januari ni lango. Usipojua kuingia Januari vizuri, mwaka wote utateseka. Tumeshazoea kuingia mwaka tukisema Januari ni mwezi mgumu, Januari ni mwezi mgumu. Biblia inasema uzima na mauti umekaa wapi? Umekaa wapi? Imekaa kwenye kinywa chako. Unachoongea ndio utakachoona. Kuna watu wakati wanasema Januari ni mwezi mgumu, wengine wanasema Januari ni mwezi mzuri, Januari nitakula vizuri. Ninaondoa kila giza iliyopambana na Januari yako,